Wasimamizi wa shule za kibinafsi wameitaka serikali kuwapa nafasi sawa za usajili wa vyuo vya wanafunzi wanaosomea mtaala wa kimataifa kwa kuwapa nafasi sawa kama wanafunzi wengine. Wito huu umetolewa na wadau mbalimbali akiwemo mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Sunlight hapa jijini Nairobi, ambaye amesema serikali inaonekana kuwapuuza wanafunzi ambao wanaojifunza mitaala ya kimataifa.
Yeah, that is part of it, okay? Remember, that is part of it.
Most of the learners who pursue this system, they have an advantage, they have an upper hand to those ones who are pursuing the normal Kenyan curriculum, in the sense that our learners, once they graduate from this British curriculum, they can easily secure universities abroad.
The registration of the student when they are doing these international exams sometimes is lengthy and is very complex, because when you have to register the learners, we have a process which we have to take, and this process is lengthy. And number two, the access of government resources, where we also encourage the government to allow training of teachers. Training programs should be there, which should be supported by the government.
Tukiwa bado kwenye masuala ya elimu, ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 5,500.